Habari wapendwa, natumai mko poa. Wagonjwa poleni, wazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na simulizi yetu ya Tamu ya Baba sehemu ya 5. Sehemu iliyopita tuliisha ambapo Rimda alikuwa na mama yake msamaha, lakini mama yake hakumjibu chochote. Tukawa tunajiuliza, je, atamsamehe au anamwandalia kisasi kingine, yani anamwandalia kitu kingine cha kumfanya mwanae? Karibuni tuendelee. Mama, naomba unisamehe na kwa pia sitorudia tena. Nitakaa mbali na baba. Nakuomba mamangu, sitaweza kusoma kwa amani mimi. Mama alibaki ananiangalia, akainuka, akaniangalia sana, akaniambia masomo mema, nikasome salama. Kisha akaondoka. Nilipigwa na butwaa, sababu hata hayo maneno aliongea sikutarajia kama angeongea. Niliinuka nikasema asante Mungu, angalau ataka nisemesha kitu, maana angeondoka bila kusema kitu na yenyewe ingekuwa ni tatizo. Nikaondoka zangu. Kaka alivyorudi na baba kutoka kanisani, kaka akajiandaa akanipeleka shule. Tulipofika shule nilikutana na rafiki yangu ambaye tuliahidiana twende wote, lakini alitangulia, mimi nika nimechelewa. Nikakuta kaniwaia kitanda, tukawa wote room moja. Nikaagana na kaka, akaondoka, mimi nikaendelea mambo yangu. Mbele za watu nilikuwa nacheka vizuri tu, lakini moyoni najua kinachoendelea. Roho yangu ilikuwa haina amani. Yaani natamani nimtafute mtu nimhadisie angalau nijisikie nafuu, lakini nitamhadisia nani? Nani atakayenielewa? Nani atakayenisikiliza? Basi nilielekea chumbani na rafiki yangu, tumepiga stori za hapa na hapo. Rafiki yangu anaitwa Angel. Tumepiga stori hapa na hapa, nasimulia stori za kwao na mimi namsimulia za kwetu. Yaani namdanganya danganya ili mradi tu yaani asijue ukweli kuhusu mimi na familia yangu. Ila kifupi anajua familia yangu inanipenda, inanipenda sana, lakini hajui kitu kinachoendelea sasa hivi katika familia yangu. Hata kakaangu hajui kitu kinachoendelea. Basi siku zikazidi kwenda, lakini nishangaa baada ya mwezi nilianza kubadilika. Yaani nilianza kufeel zile dalili za mimba. Nikasema hapa siwezi nikamwambia rafiki yangu, maana rafiki yangu Angel namjua ni mlopokaji. Kuja kwanza nihakikishe ni kweli au ni magonjwa tu mengine, maana natapika, sijisikii kula, yaani najisikia vibaya. Siku nikaomba ruhusa, niliomba tu ruhusa kwa ajili ya kwenda tu Kununua mahitaji yangu Mbezi. Kwa kuwa shule yetu iko mbali na Mbezi, waliniruhusu, walinipa masaa mawili niwe nimerudi shule. Na ilikuwa ni weekend, Jumamosi. Nikakubali, nikatoka. Nilivyotoka nikaenda mpaka pharmacy. Nilivyofika pharmacy nikanunua kipimo cha UPT. Nilivyochukua kile kipimo nikaondoka. Nikapita sehemu haya kwenye mabafu ya kulipia kuoga, haja ndogo haja kubwa. Nikaingia kwenye hayo mabafu. Nilivyoingia kule ndani nikutana kikopo kile cha kuchotea maji na kujimwagia. Nikasema napima hapa hapa sababu sina njia nyingine ya kupimia. Nilichokifanya nikakojolea kwenye kile kikopo. Nilipokojolea nikachukua ile UTP nikadumbukiza, sababu maelezo yote yalikuwa kwenye kile kikaratasi cha nje. Ikionyesha mstari mmoja negative, ikionyesha mistari miwili positive. Basi nikakidumbukiza kwenye mkojo, nikafumba macho, nikasema Mungu naomba nisaidie isiwepo, Mungu naomba nisaidie mimi isiwepo, Mungu wangu nakuomba, nakuomba, nakuomba. Nimekuja kufumbua macho, imetiki mistari miwili. Nilishiwa nguvu, nitamani kulia. Nikaanza kuwaza namwambia nani? Sawa, nitasema. Nikiulizwa ni mimba ya nani, nitajibu nini? Nyumbani siwezi kurudi. Shuleni wakishagundua nitafukuzwa. Nitaenda wapi mimi? Nilikaa bafuni, umo chooni, nusu saa nzima nikitafakari, mpaka yule anayehudumia humo alikuja alinigongea, dada, dada, humo ndani mzima? Niliinuka nikafuta machozi nikamwambia niko sawa. Akaambia, he, kwani unafanya nini? Maana hata kama mtu anaoga, muda wa kuoga yaani umechukua muda mrefu sana. Unajisaidia, unaumwa na tumbo au ni nini? Nikamwambia hapana, niko sawa, natoka sasa hivi. Kweli nikanawa uso. Nilivyonawa uso nikatoka nje. Miguu haina nguvu kabisa. Yaani sina nguvu. Yaani nahisi kila anayeniangalia anajua nina mimba. Kila anayeniangalia anajua uchafu niliokuwa nafanya mimi na babangu. Yaani niliona dunia kubwa. Yaani kila mmoja ananijua. Kumbe hamna hata mmoja anayenijua. Hamna hata mmoja anayejua kitu nilichokifanya. Nilijikaza, nikaenda pharmacy tena, nikaulizia kama naweza kupata vidonge au kitu chochote kitakachoweza kunisaidia kuondoa kichefuchefu. Yaani nijikaze tu mpaka hii semester iishe ili nisigundulike. Yule muuza pharmacy aliniangalia akaniambia, vidonge labda nikusaidie, vidonge vitakuumiza na sio vizuri kwa afya, lakini kuna babrish ambazo zinaweza zikakusaidia kuondoa kichefuchefu. Hizo hapo ndani zinakaa 30, 3,000. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Nikachukua pakti 4 ambazo zinaweza zikanisogeza. Baada hapo nikatoka pale. Nilivyotoka nikawa naelekea shuleni. Wakati natembea likanijia wazo, kwa nini nimenunua Babrish na kwa nini nisingenunua dawa za kutoa mimba? Nilikaa nilifikiria sana. Nikarudi tena pale pharmacy. Yule mkaka alivyoniona, mhudumu yule alikuwa ni mkaka, alivyoniona akaniuliza, kuna kitu tena umesahau dadangu? Nikamwambia samahani kaka, naomba unisaidie, nina shida. Akaniambia mna shida, niambie. Nikamwambia mimi nina mimba na nisijui ni mimba miezi mingapi, ila naomba unisaidie, nataka niitoe. Naitoaje? Na sijui hata nifanye nini, naomba unisaidie nitoe. Yule mkaka alinishangaa, akaniambia kwa nini? Kwani una miaka mingapi? Nikamwambia nina miaka 19. Akaniambia oh, pole, lakini pia mbona una uwezo wa kujifungua vizuri tu. Nikamwambia kakaangu, hujui, ila naomba unisaidie, mimi ni mwanafunzi na nyumbani wakishajua wataniua. Nikasema he, yaani wanafunzi nyinyi sijui mna matatizo gani? Eti kwa nini mna matatizo gani? Mnashindwa kuvumilia mpaka mmalize shule? Mnashindwa kuvumilia kujitunza? Kwa nini lakini? Yaani nyinyi ndio mnaotufanya sisi kila siku tuzidi kutenda dhambi kwa ajili ya ujinga wenu. Kakaangu, naomba nisaidie. Akaniambia sawa, una hela au umekuja tu hapa? Akaniambia, nikamwambia sikiliza, naomba uniambie ni shilingi ngapi? Akaniambia oh, sawa, 70,000 unayo? Nilitoa macho nikamwambia kaka, yote hiyo? Sio yote hiyo, unataka kusaidiwa hutaki. Kama unataka kusaidiwa toa, kama hutaki ondoka na usirudi tena hapa. Nilikaa nikapiga mahesabu, nikasema sawa, hamna shida, naomba niende basi pale bank nikatoe hela, sababu hapa nimebakiwa na 30,000 tu. Akaniambia hamna shida, nenda fanya haraka na kusubiria, utakuta nishakuandalia. Nikamwambia sawa. Nikatoka nikaenda benki, sababu benki ilikuwa ni hapo hapo Mbezi, sio mbali sana na hiyo pharmacy. Nikatoka nikaenda, nilitoa 100,000. Nilivyotoa 100,000 nikatoka, sababu hiyo akaunti kila mwezi huwa inaingia hela ambayo baba huwa ananiwekea, sio mimi tu, hadi kaka yangu. Yaani huwa pesa zinaingia automatic kila mwezi kutoka kwenye mshahara wake. Na nikishatoa hela kule message kwa baba lazima ifike kwa nimetoa hela. Kwa kuwa sina simu na sitaki kuwasiliana naye, atajua mwenyewe. Akiona message asione atajua mwenyewe, mimi hainihusu. Nikatoka nikarudi tena pale pharmacy, sababu nilikuwa nishaitenga ile 70,000 pembeni. Nikampa, akanipa zile dawa. Nikamwambia kaka, umenipa lakini sijui jinsi ya kuzitumia, au unazimeza zote kwa pamoja? Akaniambia ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu, ni nini leo umeniletea hichi dukani kwetu? Kwa hiyo ndo mara kwanza kutoa mimba. Nikamwambia ndio kaka, mimi sijui chochote, Akaniambia okay, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Tena ikiwezekana tafuta na kitu uandike. Nikamwambia kaka, mimi sina chochote cha kuandikia. Akanipa peni na karatasi. Andika hapo. Vidonge viwili. Vidonge viwili. Andika. Nikaandika. Unaweka chini ya ulimi. Alafu vidonge hivi viwili unaviingiza huko chini. Yaani unavisukuma viende, yani viende huko viingie huko kwenye kizazi. Kwenye mlango wa uzazi vipite huko. Sijui umenielewa? Nikamwambia ndio. Nikamuuliza, kwa naweza nikafanya sasa hivi? Akaniambia mpumbavu kweli. Haya sasa hivi hapa mimi uniangukie au unanitafutia matatizo? Nikamwambia hapana. Hivyo fanya ukiwa unaenda kulala. Yaani ile umeshakojoa umemaliza kila kitu, fanya hiyo kitu. Nikamwambia sawa kaka, asante. Haya, nimekuwekea na pedi za bure humo. Hizo ukishafanya hivyo, vaa hiyo pedi hizo hapo. Nimekuwekea humo. Nilimshukuru sana. Nikamlipa hela yake, nikaondoka. Nilivyoondoka nikapitia kwenye supermarket, nikachukua biskuti na bites bites. Nikaelekea shuleni. Kwa kuwa sikutaka tena kutembea hii mara ya pili, nikapanda pikipiki. Nilipofika pale getini, nikagonga, nikaonyesha ID, nikaingia. Nikapitiza moja kwa moja chumbani, hostel ambapo nakaa. Nikaenda nikaweka vitu vyangu. Kwa kuwa nilinunua bites, nikagawa baadhi, nikampa rafiki yangu, vingine nikabaki navyo. Nikafungia kwenye kabati langu. Basi ilipofika mida ya usiku, tulishatoka prepo kusoma. Yaani nikasubiria, yani watu walishapiga stori, ule umbea umbea tumepiga wa siku, tumemaliza. Rafiki yangu kalala. So mimi nilikuwa nalala kitanda cha chini. Nikaenda kukojoa kama alivyonielekeza. Nilivyoenda kukojoa nikarudi sasa. Sasa nikabaki najiuliza, hivi vidonge huku chini nasukumia nini? Nimekaa nawaza, nikasema liwalo na liwe. Nikachukua vile vina vya kuweka chini, nikachukua, nilivyochukua, nilivyoviingiza, nikachukua peni, nikasukumiza. Yaani nikasukumiza, nikahakikisha vimeingia. Baada ya hapo nikavaa pedi kama alivyoniambia yule mkaka. Nikachukua na vingine vile viwili nikaweka chini ya ulimi. Then nikalala. Kimya. Sababu alinipa na dawa za maumivu. Ananiambia ukisikia tu maumivu ya tumbo, kuna dawa alinipa za kutumia. Nikaa nimekaa sasa nasubiria. Nimekaa hapo baada kama lisaa nikaanza kusikia sasa tumbo linaunguruma. Linaunguruma, linaunguruma. Nikasema ndo inatoka. Muda wote nilikuwa nachungulia kama damu zinatoka chini. Lakini wapi? Nikasema yule kaka akanipa dawa feki. Nikasoma kile kikaratasi. Lakini kimeandikwa dawa zina expire 2029. Nikaona muda bado. Sasa ni nini? Ngoja nijikaze, nikanasubiria. Nimekaa tena, nikapita lisaa la pili. Kimya.
Sema hapana. Mdomoni dawa ishayeyuka imeisha. Nikasukutua na maji nikameza. Nikasema haya, ngoja nilale mimi. Nikalala zangu. Nimeamka asubuhi. Nimekuja kushtuka asubuhi naamshwa na rafiki yangu. Kuja kuangalia pedi ina vitone viwili vya damu. Niliishiwa nguvu. Yaani niliishiwa nguvu. Nikasema kwani mimi na tatizo gani? Nikasema subiria. Weekend inayokuja nitamfuata tena yule kaka. Nimwambie kwani una tatizo gani? Mbona hamna kilichotoka? Nimekaa. Nikajiandaa. Nikavaa pedi kama kawaida. Nikaondoka kwenda darasani. Tumesoma huko. Nikaanza kusikia kizunguzungu. Yaani hapo nimekaa nasema, ee Mungu saidia, ee Mungu saidia, nisianguke mimi, nitaumbuka, nitaaibika vibaya sana. Nikakaa. Kwa kuwa nibeba zile publish nikaanza kuzitafuna. Nikaanza kutafuna moja. Nikakaa mpaka kizunguzungu kilivyoisha. Rafiki yangu akanifuatia miogo, sababu nilikuwa sijisikii kunywa chai. Akanifuatia miogo, kaweka pilipili nyingi, akaniletea nilipokuwa nimekaa. Nikala, nilivyokula akaniambia, akaniuliza unaumwa? Nikamwambia hamna, ila tu najisikia kuchoka. Unajua jana nilitoka. Akaniambia sawa. Basi tukaendelea kukaa hapo. Kwa kuwa sikupata tena ruhusa ya kutoka nje, nikasema hapa ni kujikaza. Siku nilivyochukua UPT, nilichukua UPT mbili. Ile moja nilitumia kule, nyingine niliibeba. Mwezi uliofuata nikapima tena, kitu bado kipo. Nikasema ai Mungu, safari hii ninakufa. Yaani nikaa najikaza. Ee Mungu naomba nisaidie, mtu yote asinishtukie. Basi ikakaribia kipindi cha mitihani, nikajiandaa na mitihani, lakini tumbo nilikuwa nalifunga. Yaani siendi darasani bila tumbo kulifunga. Yaani sitaki mtu yote ajue. Darasani nikajiandaa na mitihani. Muda wa mitihani ulivyofika, tukafanya tulivyofanya, tukamaliza, ndo kawaja sasa muda wa likizo. Nimerudi zangu, tukawa tunarudi nyumbani. Sikumpigia tena baba. Nilimtafuta kaka. Nikamwambia kaka, tumefunga shule, naomba unifuate shule. Akaniambia jamani, mdogo wangu, si umwambie baba yako. Nikamwambia hapana, napenda kukutafuta wewe, hujanimisi. Akaniambia nimekumisi, lakini sasa hivi mdogo wangu niko busy. Nikamwambia kaka, mimi nakusubiria, ukija wewe ndo nitaenda nyumbani, akija mtu mwingine siendi. Akasema sawa, subiria mida saa 10 nitakupitia hapo. Nikasema sawa. Kweli nikaa nimejiandaa vizuri tu. Kujiandaa, nikaa nimekaa sana nasubiria, maana rafiki yangu ashakuja kuchukuliwa na babake. Babake akaniambia njoo nikubebe nikupitishe kwenu. Nikamwambia hapana, kaka ananifuata. Akaniambia sawa, likizo njema. Nikamwambia asante. Akameondoka zao. Wakaondoka. Nikawa nimebaki mwenyewe na baadhi ya watu wanaosafiri kwenda mikoani. Ilipofika muda wa saa 10 kasoro, nikaja nikaitwa, nikaambiwa umekuja kuchukuliwa. Kweli nikabeba mabegi yangu, nikaa nashuka, nikaenda. Nilipomwona kaka nilimkumbatia, nilifurahi kiukweli. Nikamwambia kaka, mimi sijala, Ila kabla tujafika nyumbani, naomba kwanza tupitie sehemu ununulie chakula kizuri nile, afu ndo tufanye tuondoke nyumbani. Akaniambia hamna shida. Kweli. Tukatoka hapo tukaenda sehemu restaurant, kaagiza chakula ambacho nilikuwa najisikia kula. Tukawa tunakula. Kaka alibaki anashangaa, akaniambia wewe, tangu lini wewe na pilipili na malimao mengi kama mtu mjamzito? Nikamwangalia, nikamwambia kaka, naomba kwanza nile please. Nikala nikala nikashiba. Nilivyomaliza kula, sababu nilikuwa najua sasa mara nyingi nikimaliza kula lazima nijisikie kutapika. Nikaingiza mkono kwenye mfuko nikatoa babrish mbili nikazitafuna kwa mpigo. Kaka alibaki ananishangaa, kwani una nini? Nikamwambia hamna kitu. Lakini nikamwambia kaka, naomba unisaidie, mimi nina shida. Naomba unisaidie, nina tatizo. Akaniambia hii, niambie. Nikamwambia lakini nikikwambia naomba usimwambie baba wala mama. Akaniambia sawa, niambie. Mimi na wewe tena. Nikamwambia sawa. Nikamwambia kaka, mimi nina mimba. Kaka aliinuka alipokuwa amekaa. Akaniambia unaniambia? Nikamwambia kaka, mimi nina mimba. Machozi yakaanza kunitoka. Una nini? Ya nani? Na ina muda gani? Nikamwambia sijui ina muda gani. Sawa, ni ya nani? Nibaki tu namwangalia. Sina kuuliza wewe muda. Ni ya nani? Nibaki tu namwangalia. Kaambia mpumbavu, simama. Akanishika mkono. Tukatoka. Akanipeleka mpaka hospitali. Sehemu ambayo rafiki yake anafanyia kazi. Nikamwambia lakini kaka, nyamaza. Akanipeleka, akaongea na rafiki yake, akamwambia naomba nisaidie kumpima huyo. Kaingia mimi nikaingizwa kwenye ultrasound. Nikapimwa, nilivyopimwa akatoka, majibu yakatoka. Nikaambiwa ana mimba miezi 5. Kaka niliishiwa nguvu. Akanigeukia, akaniambia mpumbavu, hiyo mimba ni ya nani? Nikabaki namwangalia. Mungu nipe nguvu. Sitaki kuwa mtu sasa hivi mapema yote hii. Hicho ndicho ulichokuwa unang'ang'ania kusoma day, si ndio? Hicho ndicho kilichokuwa kinakufanya wewe ukatae kwenda kusoma mkoani, si ndio? Nikamwambia hapana kaka. Okay fine, niambie mimba ni ya nani? Nikabaki namwangalia. Nitamwambia ni ya nani? Nitamsingizia nani? Nikamwambia kaka, naomba unisamehe. Nimekuambia niambie mimba ni ya nani? Nikamwambia kaka, naomba nisamehe. Mungu wangu. Ikabidi rafiki yake, maana alikuwa anataka aje kunipiga. Ikabidi rafiki yake amshike. Akamwambia, Ray, mwangalie mdogo wako hali alionayo. Unataka kufanya nini? Akaniambia hapana, amezidi. Kwa nini afanye hivi? Kuna kitu gani ulichokosa kwa baba na mama? Yaani ni kipi kilichokupeleka kwa huyo mpumbavu akakupa hiyo takataka humo ndani? Nikamwambia kaka, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Yaani kakangu kifupi alichanganyikiwa. Maana alikaa, alisimama, aliinuka, yaani haeleweki anataka nini. Ikabidi amuulize yule dokta, hamna uwezekano wa kuitoa? Dokta akamwambia Kwa jinsi inavyoonyesha kutoka itakuwa ngumu, kwa sababu inavyoonekana ishajaribiwa kutolewa ikashindikana. Kaka aliniangalia akaniambia, mpumbavu, kumbe ulijaribu hata kuitoa. Nikamwambia kaka, sasa mimi ningefanya nini? Kaka alitamani anishike, anitafune, afu aniteme. Akaniambia, kwani wewe aliyekupa hicho kiburi ni nani? Aliyekupa ujasiri wa kufanya hivyo vitu ni nani? Nililia, nilipiga magoti, nikamwambia kaka, naomba nisamehe. Akaniambia sawa. Siku ulikuwa hutaki kusoma, si ndio? Sawa. Sawa. Utaenda kuwaeleza mwenyewe babako na mamako. Maana mimi yani ninavyozidi kukuangalia naweza nikakuua. Akaniangalia akasema, au ndo maana mama siku ile alitaka kupiga? Nikamwambia hapana, hapana kaka, hapana. Akaniambia niambie ukweli. Kwa nini mama siku ile alikuwa anataka kupiga? Akukate na kile kichupa? Niambie. Nikamwambia kwa sababu ya baba. Baba akafanya nini? Sijui. Yule daktari akamwambia sasa hivi kinachotakiwa ni kumpa uangalizi mzuri ili aweze kujifungua vizuri salama. Yaani hivyo mnavyokuwa mnamtupia lawama, mnaweza mkampoteza. Kaka alimwangalia akaambia, mjinga, tuondoke. Nikainuka pale nilipokuwa nimepiga magoti, nikamfuata kaka. Alitembea haraka haraka kuelekea kwenye gari, nikanamfuata kwa nakimbia. Nilipofika kwenye gari nikafungua mlango wa mbele ili nikae. Akaambia, mpumbavu, na una ujasiri kabisa wa kukaa na mimi siti moja, una akili kweli? Niliinuka nikafunga mlango, nikapita mlango wa nyuma, nikakaa. Niambie, sasa hivi tuongee friendly, hiyo mimba ni ya nani? Nibaki tu namwangalia. Kwani naongea na bubu humu ndani? Nikamjibu hapana, ila naomba nisamehe. Nikusamehe nini? Mimi hujanikosea. Ninachotaka kujua, huyo mpumbavu aliyekupa hiyo mimba ni nani? Naomba nisamehe kaka. Nikusamehe, nikusamehe, nikusamehe nini? Mimi hujanikosea. Ninachotaka kujua mimba ni ya nani? Nilikaa kimya, sikuongea chochote. Akaniambia sawa, hamna shida. Umesikia bubu wangu? Sawa bubu. Utaenda kumweleza babako na mamako huu upumbavu ni wa nani. Nibaki tu kimya. Kweli tukafika mpaka nyumbani. Tulifika nyumbani hatukumkuta baba wala mama. Mlinzi akafungua geti, nikaingia ndani. Nikachukua, nikavuta begi, nikaelekea chumbani, nikaenda kukaa chumbani. Yaani nilikaa nikaanza kusali. Ee Mungu, naomba ninusuru kwenye hichi kitu. Ee Mungu, ee Mungu, ee Mungu. Kweli nimekaa mida jioni ilivyofika, mama karudi akiwa na furaha kabisa, akanaongea na mwanae, mwanangu umerudi? Kaka akasema ndio mama. Akasema vipi umekula? Akamwambia nimeshakula.
Kaambia sawa, kwa hiyo jioni tunapika tupike. Kaambia mimi niko full, sijui nyie. Nyie tu wewe na mume wako. Akaniambia ah. Akasema baba yenu ni machoko anakula nyama. Mimi hapa nahisi niko sawa. Akasema haya tulale. Sema haya. Nilivyosikia vile nikatoka nimsalimie mama. Alivyoniona tu furaha yote ilimuisha. Nikamsalimia shikamoo mama. Akaniangalia, akajibu marahaba za shule. Kaambia nzuri. Akasema karibu. Akaondoka zake chumbani. Kaka alibaki ananiangalia. Akanifuata. Akaniambia kwani wewe na mama mna tatizo gani? Nikamwambia mimi sijui. Kila kitu hujui. Mimba hujui ni ya nani? Wewe na mama mna tatizo gani hujui? Kuna kitu unajua wewe? Nikamwambia kaka, lakini nini? Kuanzia leo acha kuniita mimi kakako. Niite Lei. Mimi sio kakako. Kama unashindwa kuniambia vitu vyako, unashindwa kunieleza mimi matatizo yako, kuna mtu mwingine ambaye unamueleza? Au una kaka mwingine huko ambaye anajua wewe una matatizo gani au wewe unakumbwa na nini? Usiniambie na wala usiniite kaka. Siku ukiwa tayari unataka mimi niwe kakako, uniambie huyo mpumbavu alikupa mimba ni nani? Akaondoka. Kumbe kipindi naongea vile na kaka, mama naye alikuwa mlangoni anasikiliza. Mara nikashangaa mtu kaanguka nyuma. Nikamwita kaka, nikaita kwa sauti, kaka, mama. Ndio kumwangalia mama kaanguka, kazimia kabisa. Tukambeba, tulivyombeba tukampeleka hospitali. Baada hapo kaka akampigia baba simu. Akaambia mkeo kaanguka huko. Akauliza kwani kuna nini? Akaambia sijui, tuko hospitali. Akaambia sawa, nakuja sasa hivi. Kweli tupo hospitali. Baada ya dakika kadhaa baba akaja. Alishtuka alivyoniona. Akaniambia wewe umerudi lini? Nikamsalimia shikamoo baba, leo. Akaniambia okay, karibu. Akaambia kwani kapatwa na nini? Nikamwambia sijui, kaanguka tu. Basi tulikuwa tunasubiria pale majibu ya dokta. Dokta akasema ana matatizo ya moyo. Akasema sawa, tunajua kilichomwangusha. Akasema ni pressure tu ilipanda. Akasema baba akabaki na laumu, jamani naye huyo. Kwani kuna mtu alimwambia kitu kibaya pale nyumbani? Hapana. Akasema sawa. Akaambia dokta naweza nikamuona? Akaambia kwa sasa hivi bado kalala, labda baada ya lisali moja akizinduka ndio mnaruhusiwa kwenda kumwangalia. Akasema sawa, hamna shida. Tuko tumekaa pale nje. Akatuuliza vipi, mmekula? Kaka akaa ananiangalia. Nikamwambia ndio tumekula baba. Akasema sawa. Haya, rudini nyumbani mkapumzike, mimi nitabaki na mama yenu. Tuliinuka tukaondoka zetu. Tukiwa ndani ya gari, kaka kunisemesha na yaani hakuongea chochote mpaka tunafika nyumbani. Tulivyofika mimi nikaingia chumbani. Yaani roho ilikuwa inaniuma. Nikasema nitoroke, niondoke. Maana ni kama vile nimekuja kusababisha matatizo katika hii familia. Nimekaa nikawaza. Nikasema hapa dawa ni kuondoka. Nitaenda popote pale Nikae tu mbali na hii nyumba, nimwache mwanamke akiwa na amani, sababu anakosa amani nikirudi mimi nyumbani. Yaani nikikumbuka zile dakika chache nilizomwona akiwa anacheka, na baada ya kutokea mimi sura yake ikabadilika, roho inaniuma. Nikainuka, nikachukua kibegi kidogo, sababu najua benki nina hela. Nikachukua kibegi kidogo, nikasema usiku huu natoka. Sawa, natoka naenda wapi? Sina pa kwenda. Nikaliachia tena lile begi. Nikakaa chini nikaanza kulia. Nikasema nimwambie kaka ukweli, atanichukuliaje? Nikaishiwa nguvu. Nafanyeje? Nafanyeje? Nikasema liwalo na liwe, kwa kuwa hao ni wazazi wangu, kama mama akiamua kuniua, aniue humu ndani, sababu yeye ndo aliyenizaa na yeye ndo atakayeniua, hamna shida. Nikalala. Nimekuja kushtuka saa 4, natoka nje nakuta mama karudi na baba. Mama aliniangalia tu, baba akaniambia mwandalie mamako chai. Mama akaniambia sijisikii kunywa chai. Akaulizwa kwa unataka kula nini? Akasema sijisikii kula chochote. Baba akasema sawa, wewe basi nikakuandalia mwenyewe. Akujibu. Baba aliinuka pale, kaenda akamwandalia supu, akamletea mkewe, akanywa. Akasema sawa. Nimekaa kidogo, nikaanza kujisikia sasa kichefuchefu, kutapika. Akasema yani leo ukisikia kuumbuka, leo ndo naumbuka. Nikakimbilia ndani kwenda kuchukua zile babrush. Nikakuta imebaki moja. Nikasema ee Mungu naomba nisaidie hii babrush. Kweli nikachukua nikaila, nikatoka nikanajikaza kaza kufanya usafi. Kaka kana niangalia tu. Yaani hakunisemesha kitu chochote. Yaani sasa hivi, yaani ile mara ya kwanza nilikuwa naona nyumba chungu, lakini sasa hivi ni mara mbili yake. Kaka hataki kuongea na mimi, mama yaani ndo hataki hata kunisikia. Yaani na ndio watu ambao nabaki nao nyumbani muda wote. Baba muda wote yupo kazini. Nimekaa yaani masaa yote, yaani natamani bora hata tusingefunga shule, au bora ningekuwa na ndugu sehemu yoyote ambaye naweza nikamwambia matatizo yangu akakubali na akanichukua nikakaa naye, au nitafute sehemu nikakae niwe tu mbali na hapa nyumbani, labda inaweza ikasaidia. Lakini kwa hii hali ninayopitia naumia muda wote, nashinda nimelala na muda wote nashinda ninalia. Basi ndio tumekaa. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, siku ya tatu nikaanza kuumwa, tumbo linaniuma. Nikamwambia kaka, naomba nisaidie. Akaniambia nitakusaidia endapo ukiniambia hiyo mimba ni ya nani, mimi nitakusaidia. Hivi hivi siwezi nikakusaidia. Nikaona isiwe shida. Nikatoka nikaelekea hospitali kwa rafiki yake. Nikaenda nikamwelezea yani jinsi ninavyojisikia.
Nikapimwa, akaniambia inatakiwa upunguze stress. Yaani haitakiwi uwe na stress sasa hivi. Yaani jaribu kumaintain. Sababu unamuumiza mtoto na wewe pia unajiumiza. Nikamwambia sawa. Akaniambia sawa, nitaongea na kakako. Nikamwambia usimwambie, akasema sawa, hamna shida, sitamwambia. Ila haitakiwi uwe na stress. Nikakubali, nikaondoka zangu kurudi nyumbani. Sababu kuna dawa nilipewa niwe natumia kwa ajili ya kuongeza damu na dawa nyingine. Basi nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakuta watu wanacheka, lakini nilipoingia wote wakakaa kimya na kila mmoja akaondoka kuendelea na mishe zake. Hiyo hali isikie mtu mwingine anakwambia, lakini isikukute. Yaani isikukute na usiombee ikukute. Sababu unaweza ukajiona ni umetengwa na ulimwengu mzima. Yaani umetengwa na jamii yako yote. Yaani ndivyo nilivyokuwa najisikia. Nikapitiliza, nikaingia chumbani. Nikaenda nikakaa. Yaani machozi yakaanza kunitoka, yaani kama kawaida. Yaani siwezi, yaani nikiingia tu mle ndani nikikutana na watu wawili naumia. Baadaye nikamsikia kaka anaongea na simu. Unasema alikuja? Alikuwa na tatizo gani? Ah, usijali, mimi nitamsaidia. Sawa sawa, hamna shida. Kweli akakata simu. Alipokata simu akaja moja kwa moja chumbani. Akaambia, wewe kwa nini umeenda hospitali bila kuniambia? Nikamwambia lakini kaka, lakini nini? Nikamwambia kaka, uliniambia nisikwambie. Eti umekuwa na unajiweza. Sawa. Aya, ungepata matatizo huko njiani au huko hospitali ungepata matatizo. Nani wa kukusaidia kama sio mimi? Nikamwambia lakini nini? Sasa hivi unajiona umekua au hiyo mimba ndio inakupa kiburi? Yaani kiukweli nijikuta nalia tena. Hii nyumba nimewakosea nini? Au bora nife. Bora nife. Wakae wao. Sababu naonekana kama vile mimi ni chanzo cha kila kitu hapa nyumbani. Naharibu furaha za watu. Yaani nilimwangalia huku machozi yakanitoka. Akaniuliza umekula? Nikamwambia ndio nimekula. Na wakati huo njaa inaniuma vibaya sana, asikwambie mtu. Akaniambia sawa, pumzika hapo. Jioni unataka kula nini? Nikamwambia hapana, sijasikia kula. Akanikazia, jioni unataka kula nini? Sirudi tena. Ugali na dagaa. Sawa. Akatoka ndani, akaondoka zake. Yaani nilizidi kulia. Nikasema kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Alafu baba yuko na furaha kabisa. Na ana furaha. Na anaenjoy maisha na mke wake. Mimi nimekaa hapa nateseka. Inauma. Nikasema isiwe kesi. Sawa. Nikaendelea mambo yangu. Nikalala.
Ilipofika jioni, nikasikia baba ananiulizia. Kaka akamwambia, kapumzika, maana alikuwa na mambo mengi leo. Akasema, he, yaani hajanimisi hata mimi baba yake. Nikakaa kimya kwa kuwa mlango nilikuwa sijafunga. Nikaenda nikafunga na yaani nikafunga na funguo. Sitaki mazoea tena na mzee. Sababu yeye ndo anayesababisha, yaani chanzo cha mimi kukosa raha hapa nyumbani. Akaja akagonga mlangoni, kakaa kimya, akagonga kimya, akagonga kimya. Akamuuliza kaka, au katoka? Akasema katoka, mbona alikuwa chumbani? Labda njoo mgongee wewe. Kaka akaja, akagonga. Lemda, fungua mlango. Lemda. Nikatoka nikafungua mlango. Kwa wewe, hujasikia baba alikuwa anagonga? Nikamwambia samahani, nilikuwa nimelala. Nikamsalimia baba. Nikamwambia naomba unisamehe, nilikuwa nimelala. Akasema haya, hata usijali mwanangu, kipenzi changu. Mzima lakini? Nikamwambia mimi mzima. Akasema ah, nimefurahi kukuona. Nikamwambia asante. Kaka aliniangalia. Nikamwambia fanya haraka, vaa nguo twende ukale. Nimefika sebuleni, wote wanakula wali, kasoro mimi nakula ugali. Baba akaniuliza kwani una tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo lolote. Kweli? Ndio. Una uhakika? Nikamwambia ndio. Kaka aliguna. Nikamwambia haya. Ehe. Vipi kuhusu shule? Nikamwambia shule inaendelea vizuri. Matokeo yanatoka lini? Nikamwambia mpaka wiki ijayo, Ijumaa. Nikamwambia sawa, hamna shida. Na imani utakuwa umefaulu. Nikamwambia ndio. Na hapo nimekaa nimelibana hilo tumbo. He. Mungu nisaidie. Na mtoto atakayetoka sijui atatoka humo ndani. Kaka akaniangalia nilivyokuwa natetemeka. Akanishika mkono kwa chini sababu huwa tunakaa wote upande mmoja. Akanishika mkono. Akanikazia macho. Nikatulia. Nikala, yaani nimekula matonge 6 tu. Nika tayari nimeshiba. Nika nataka niinuke. Kaka akaniambia unaenda wapi? Kaa hapo kula. Nikamwambia nakuja. Akaniangalia. Akasema haya nenda. Nikatoka nikapitiliza ni kwangu. Yaani nilikuwa najisikia kichefuchefu. Lakini nikasukutua mdomo. Nikakimbilia zile babresh. Sababu nilinunua tena nilivyoenda kwa daktari. Nilipitia famasi kwenda kununua. Nilitapika. Yaani kabla hata sijamaliza kwenda kuzichukua zile, nikaanza kutapika. Nimetapika. Nimetapika. Mpaka baba akauliza. Yaani nilipokuwa natapika, si unajua ile mtu akiwa anatapika, yaani hata kama mtu yupo nje hatasikia. Sababu natapika kwa nguvu, sio kidogo. Baba akauliza kwani ana tatizo gani? Kaka akamwambia sijui. Akija umuulize mwenyewe. Nikasukutua mdomo, nilivyosukutua nikaa nimetoka nimezishika zile babresh mkononi. Kaja nikakaa pale, nikaa naendelea kula. Akaniuliza una tatizo gani? Nikamwambia sina tatizo. Kwa nini unatapika? Nikamwambia niko sawa. Au una mimba? Nikamwambia hapana. Mama aliniangalia. Sababu tangu tumeanza kuongea hajaongea chochote, tangu tumeanza kula yupo tu kimya.
Ikabidi baba amgeukie. Akamwambia mwanao yuko sawa kabisa. Mama akamwambia sijui, muulize. Si huyu hapo. Kwani hii nyumba mna matatizo gani? Akamwambia hamna mwenye matatizo. Kweli humu ndani hamna mtu mwenye matatizo. Lakini mwanao ndo ana matatizo. Muulize vizuri matatizo gani? Mwenyewe namshangaa anatapika. He. Yeah. Nikasema leo ndo siku yangu ya kufa. Nikamwambia sina matatizo. Baba akaniambia una uhakika? Haya, maliza kula twende hospitali. Nilitoa macho hospitali. Nikamwambia baba mimi niko sawa. Uko sawa? Maliza kula twende hospitali. Nikamwambia baba mimi niko sawa. Kama uko sawa kwa nini unatapika? Nikamwambia mimi sijui ila mimi niko sawa. Haya, fanya haraka, kula hapo. Maliza kula. Tutajua tunafanya nini. Nimaliza kula, nikatoa vyombo. Nikaa narudi sasa chumbani kwenda kupumzika. Kaka akaniambia, unashindwa kuambia wazazi wako. Hivi ni hilo tumbo litakaa hivyo milele? Anakuja kunishika tumbo na akakuta nimelifunga vibaya sana. Akamwambia ni mpumbavu we. Wewe ni mpumbavu. Ila anataka kuniwasha kibao. Baba akaja akamshika. Akamwambia sasa mbona unapigana? Akamwambia muulize mwanao kwa nini nataka nimpige. Ikabidi sasa twende turudi sebuleni. Haya niambieni kuna matatizo gani? Na kwa nini mnaanza kupigana mapema yote hii? Kuna nini? Kaka akamwambia unataka kujua? Subiri. Akaingia ndani kwake. Akaja na zile karatasi ambazo tulitoka nazo kwa dokta siku ile. Akamwambia hivi, si unataka kujua? Ngoja nimpe mwanao akupe kabisa, akupe, yani akukabidhi yeye. Akanipa kaka zile karatasi. Akamwambia mpe babako. Yaani hapo tena machozi yakaanza kunitoka. Nikaa nataka sasa, yani nikaa nataka nikimbie niende chumbani kwangu. Nikamwona mama kwa nyuma naye anakuja. Nikasema kweli leo mahakama imepata mtuhumiwa. We Remda, mpe babako. Baba sasa akanasogelea kuichukua ile karatasi. Nikaa nimeificha kwa nyuma mgongoni. Mpe babako. Nikaificha kwa nyuma. Baba akanishika kwa nguvu, akachukua zile karatasi akasoma. What? Una mimba miezi 5? Yule mama, yani mama alibaki ananiangalia, machozi bado yakaendelea yakaanza kumtoka. Yaani mimi nalia, mama naye analia. Baba akamgeukia mama, unalijua hili? Akamwambia mimi sijui. Akamuuliza kaka, umegundua lini hii kitu? Nilipoenda kumchukua shule. Baba akaniuliza, mimba ni ya nani? Mimi nilishtuka. Ananiulizaje mimba ya nani wakati anajua kabisa ni ya nani? Sikuongea chochote. Niambie, mimba ni ya nani? Mimba ni ya.
Kana mimba ni ya huyo Nia hana jina. Nisikia sauti ya mama ikiuliza, si useme? Kweli naomba nimesamehe, mimba ni ya. Mwisho wa sehemu ya 5 ndo mwanzo wa sehemu ya 6. Je, Remda atataja kuwa mimba ni ya babake? Usisahau kuungana na mimi katika sehemu inayofuata. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye, love you.